Nimekwambia tuko na mastaa wengi sana ambao wamechukua muda wao kufika anga hizi kusherehekea bana party ya Jimbo Media katika ushindi ama level ambao ama step ambao wamepiga wao ya kupata followers milioni 1 kwenye mtandao wa TikTok. Sio mchezo kabisa. Huyu hapa BOBOO, au sio bana? Yakwaje ndugu yangu?
Mimi niko fresh nashukuru.
Mzima?
Alhamdulillah.
Ndio umefika sasa. Ndio umeingia sasa.
Ndio nimeingia sasa.
Mandhari haya yakoje?
Mandhari mazuri, si unajua huku ndo nyumbani bana. Huku ndo chimbo letu. Kwa hiyo nyinyi ndo tuambie karibuni sana. Karibuni Digo. Huku Digo mbaraka tele mwanangu.
Toka sehemu gani hapa nini specific hapa hivi?
Ah, mimi kwetu Maganyakulo, lakini unajua Digo ni moja tu.
Haina noma. Labda kivyako wewe kualikwa hapo, umealikwa kama kuja kushuhudia kivipi, yani inakuwaje relationship yako na Jimbo Media sasa hivi?
Mi niseme Bujra ni kama ndugu yangu kwa sababu kutoka tuanza, kutoka mimi naanza, kutoka yeye aanza, si huwa twashirikiana, twapeana mawazo na huwa tuonyeshana njia pia, kwa sababu unajua mwenzako akikutangulia kwa kitu inabidi umuonyeshe njia. Kwa hiyo yeye amenialika mi kama ndugu yake, so mi nimekuja hapa kumsupport kama ndugu yangu na nimekuja hapa kusupport mwamvuli mzima wa Jimbo Media, yeah.
Safi. Kutokana na step ambao wamepiga, wewe una ujumbe gani wa kuzungumza kutokana na step ambao wamepiga 1 million followers kwenye mtandao wa TikTok?
Sio rahisi. Unajua bro, hata wenyewe Jimbo wanajua mwanzo kabisa wakianza katika wale wasanii ambao walikuwa wanashirikiana nao hata katika interview na vitu vingine, mi nilikuwa mmoja wao. So mi nimewaona kutoka wakikua na kwa ile stage ambao wamefika sasa hivi ni stage kubwa sana, si rahisi, si rahisi bro, kwa sababu watu milioni 1 sasa hivi wakisema wanaanikwa hapa ndo mtu atajua ni wengi. Kwa hiyo ni step nzuri, lakini pia inafungulia milango kwa wengine ama kampuni zingine, TikTokers wengine kujua kwamba it's something ambayo it's possible. So ni step kubwa sana ambayo wamefanya. Yeah.
Sure. Unadhani labda imetokana na nini kwa tathmini yako, kwa sababu unamjua sana Bujra, unadhani imetokana na nini?
Mi naweza sema ubunifu wao. Jimbo Media wako creative, wako na ubunifu na mi napenda kwa sababu wanakuza vipaji vingi. Kuna mabwa mdogo wengi ambao sasa hivi wanang'ara kwa sababu wamepitia pale. Kwa hiyo watu wenyewe, community yenyewe, kwa sababu ukifanya kitu kizuri kama vile msemo unavyosema chanda chema huvishwa pete. Kwa hiyo Jimbo wanafanya kitu kizuri na community inaona. Na sasa hivi tukiongelea kuhusu Kwale County, tukiongelea kuhusu Mombasa, tukiongelea kuhusu Pwani, tukiongelea kuhusu Kenya, ni watu ambao wanatambulika na ni watu ambao wanapatia watu mafunzo. So nafikiri they deserve it kwa sababu wamefanya vitu vizuri, wamekuza vijana wengi na wametoa content ambazo ziko na mafunzo. Yeah.
Safi. Unapiga content zako, unapiga content zako. Leo hii ambayo uchukue kitu kimoja kutoka kwao, unaweza kukopi kitu gani kutoka kwao? Ama kwa content creator yoyote yule ambaye pengine anakuja kuanza, anaweza kuiga kitu gani ili kwamba pia naye anaweza kupiga step za kwenda mbali?
Ubunifu tu. Unajua kitu kimoja ambacho Bujra mi umpendea nacho ni kwamba anakuza mtu kulingana na strength yake. Unajua binadamu tuko wengi, content creators wako wengi, lakini ukiangalia wale content creators ambao wako ndani ya Jimbo wako na uniqueness yao ambao wako nayo, na hiyo ni kwa sababu Bujra huyo wakuza. Wewe uko vizuri kwa hivi, basi uyapele kwa hivyo hivyo, wakuzwa hivyo hivyo. So kwa content creator yoyote, kwa TikToker yoyote, kama anataka kufanya vizuri awe unique, yani akuwe kivyake vyake, asipende kukopi, asipende kuiga. So Jimbo Media ni sehemu ambayo imekuza watu wengi na utofauti wao, ndio maana naweza sema sasa hivi wako pale walipo. Kwa hiyo hata mtu mwingine yoyote ambaye anataka kufika mahali pazuri afanye kitu chake kama chake, asiige.
Sure.
Yeah.
Safi. Kule kuna timu. Kwako wewe uko na timu ya watu wangapi sasa hivi?
Mimi sasa hivi niko na timu ya watu watano. Lakini rasmi wale ambao watu wanawajua niko na, kwa sababu kuna watu ambao wako behind the camera wajua. So sijawa include wale.
Nasema wenyewe wako mbele ya kamera labda.
Wale ambao wako mbele ya kamera ni watano. Lakini wawili wako kwa probation. Yeah. So watatu washapenya, wawili wako kwa probation. Yes.
Sure. Safi. Tukiingia kwenye kazi zako, kuna moja kati ya content zako juzi kati umefanya hapa. Kama sikosei ulikuwa umeigiza kwamba umetoka Arabuni, umekuja unataka kumuoa mke wako ambaye umewacha huku, lakini Ukamkuta na pete, yani kwamba amechumbiwa vitu kama hivyo, ikakuuma sana, umeigiza sana. Ikapitia kwenye comments pale, unaona watu wanasema kwamba bana uko vizuri sana, ukileta tamthilia au series fulani hivi YouTube utakuwa umeupiga mwingi sana. Katika tu labda kuzingatia baadhi ya vitu ambavyo mashabiki zako wanaitisha, unawajibu kitu gani kuhusiana na hicho kwamba wanahitaji series kutoka kwa Bobo kwamba unaigiza vizuri? Kwa sababu uliona pale umejibu mmoja ukisema kwamba na ngoja kijiji changu cha YouTube kikuwe kikubwa. Sasa hivi tuko na wewe, una kipi cha kuzungumza?
Niliziona zile comments na zilinipatia nguvu, zilinipatia hari. Na kwanza tukishoot hatukuwa tumefikiria kwa ukubwa. Lakini unajua kitu chochote ambacho unagusa kiini cha mtu lazima kitakuwa kwa ukubwa, kwa sababu ile ni topic ambayo sasa hivi wengi wametendwa. Mimi hata achana na zile comments, kuna watu walikuja inbox wengi sana na wakasema wamepitia the same story. Yani, so nikajua okay kwamba kumbe niligusa nafsi za watu wengi. Kwa hiyo imenipatia hari ya kwamba wacha nifanye series na iendelee. So kwa vile wametaka basi mimi nitawaitikia tu. So kivyovyote episode 2 inakuja, lakini pia safari yangu ya Gulf itakuja kama tamthilia. Yes. Yeah.
Na ni kitu ambacho labda kimekukuta wewe, labda hatujui ama inakaaje yani. Apart from kusingizia kwamba bana kuna watu ambao walikuja inbox kwamba wamepitia hali hiyo hiyo, labda imekupitia kwa sababu mwanangu unalia pale ndani.
Ninajua nimefanya na hisia nyingi sana. Mimi sijapitia, sijawahi safiri, lakini unajua kama vile wenyewe wanasema mimi msanii mzuri wenyewe wanavyosema. Kwa hiyo nikichukua uhusika na uvaki kweli kweli, mimi huambia watu si act, mimi na play the role. So niliuvaa, ndo maana watu wakaifeel, watu wakahisi kabisa nimeingia katika maisha yao. Yeah.
Bana noma sana. Malik.
Bobo, juzi ulikuwa nje ya nchi, ulikuwa nchi jirani ya Tanzania. Pengine tutegemee mazuri ama ilikuwa ni mizunguko tu?
Unajua mimi napenda kutembea sana kwa sababu kabla niende Tanga nilikuwa Lamu. Lakini ninapotembea huwa nasoma vitu vingi ambavyo vitasaidia kiupande wa uigizaji. Kuna watu ambao nilikutana nao Tanga wa sanaa, lakini sipendi kuweka kitu wazi kabla kifanyike. Kwa hiyo matembezi yangu huwa yanahusiana sana pia na sanaa. Kwa hiyo tutegemee kwamba kutakuwa na kitu ambacho kitakuja ambacho kitashirikisha Kenya na Tanzania, lakini sana Tanga.
Tumeona hiyo ushirikiano wa Kenya na Tanzania katika tamthilia ambayo iko Maisha Magic. Pengine ni kitu kama hicho ama ni?
Unajua kusema kweli katika hii pwani hakuna msanii ambaye amefanya projects nyingi za collaboration ya Tanzania kama mimi. Katika wale mastaa wote unaowajua wewe wa Tanzania nimefanya nao collaboration. Ni vile hatujazitoa kwa sababu nyingi zingine ni tamthilia, kwa hiyo mpaka zipite ndo watu wazione. Kwa hiyo mimi si kitu ambacho ndo mwanzo naanza, ni kitu ambacho mimi naendeleza. Nishakifanya, nishakti na Irene Uwoya, nishakti na Gabo, nishakti na Aisha Bueti, Msufu Mlela, wengi yani. So sio kitu kwamba eti naanza, ni kitu ambacho nakiendeleza. Ni vile tu kwa bahati Mwenyezi Mungu time yake bado, lakini watu ikipenya watu wataona tu, oh, kumbe kuna tamthilia iko na Irene Uwoya, kuna tamthilia iko na Gabo, kuna so ni nyingi ya.
Na kweli wewe ni role model kwa wengi, na tunaona kwamba kama ulivyosema kuna watu wanachipuka sasa hivi wanafanya vizuri. Juzi kati tu tukaona tamthilia ya Beka Ruga ilifanya vizuri na ikaisha. Pengine kama mtu ambaye umekuwa katika sanaa muda mwingi, wakati tamthilia inaisha kama vile ikiwa na followers wengi kama vile, una ushauri gani kwa mtu kama yule ambaye anakuwa kwa sasa, kwa hiyo labda anaweza fanya kitu ambacho labda kitampoteza?
Unajua kitu chochote kifupi ni kitamu. Yani kitu chochote unachopewa kwa uchache kinakuwa kitamu zaidi, lakini kitu ukipewa kwa wingi kinakuwa kinakinaisha. Hata watu wanaopenda keki wakipewa keki nyingi wanakinai. Mtu ambaye wapenda tende akipewa tende nyingi wakinai. Kwa hiyo ile tamthilia ya Beka Ruga ilikuwa nzuri, so watu wangeifuatilizia sana, mwisho wangekinai. Kwa hiyo ile kuikatizia pale mimi naona ni poa, kwa sababu watu bado wanahitaji, lakini ndo mwanzo umeambia hapo tumestop, abuni kitu chengine kizuri zaidi, watu watakifuatilizia. Kwa hiyo si eti namlaumu, lakini nampongeza kwa sababu kitu chochote mpatie mtu kionjo alafu mwache hivyo hivyo. Yeah.
Tizo? Tuko sawa. Asante.
Sawa.